Kwa maana Simba wapige hodi kwa Yanga kwenda kumchukua Prince Dube.
Umeniuliza swali kwamba sasa hivi kuna huo
Kama nimekuuliza swali, kama dili la Mukwala likatika kabla dirisha la usajili kesho halijafungwa, Simba kuna haja ya kuingia sokoni kutafuta mshambuliaji mwingine kuongeza ushindani kwenye safu yao ushambuliaji? Na Hamisa, kwa upande wako pengine kwa kile ambacho kinaendelea hivi sasa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, kama hilo deal liko mezani na linaweza likakamilika kwa siku ya leo ama kesho, kuna haja ya kuingia sokoni kwa haraka kabla dirisha halijafungwa kupata mshambuliaji mwingine ambao atakwenda kuongeza ushindani katika benchi la Simba?
Yes. Dirisha la usajili lafungwa kesho. Na mchezaji pekee ambaye sasa hivi inawezekana ikawa rahisi kumpata ni wachezaji ambao wanacheza hapa ndani katika ligi yetu, na mchezaji ambaye Simba anaweza kwenda kumsajili. Ukizungumza Simba, Simba ina daraja lake, haimuendei tu mchezaji kwa ajili ya kwenda kumsajili kuja kuongeza namba kwenye kikosi. Kama kuna kwenye ile eneo husika tunalozungumza, eneo la mshambuliaji, eneo namba 9, kama kulikuwa kuna mshambuliaji ambaye alisajiliwa kwa ajili ya kwenda kuongeza nguvu, kwa ajili at least kuwapush wale wawili ambao kila mtu alikuwa anawaona sasa hao ndo wanakwenda kugombania ile nafasi, alikuwa tayari ameshasajiliwa ni Selemani Mwalimu. Kwa hiyo ukiangalia kwa hizi timu za madaraja ya kati sasa hivi ni nani ambaye anaweza kawa na huyo mshambuliaji mzuri wa kuweza kumuofa Simba kwenda kucheza katika hiyo nafasi? Ukitoa Young Africans labda na Simba, sababu hata Singida Black Stars sasa hivi mshambuliaji wao ambaye alikuwa ni Jonathan Sowah ameondoka, sasa hivi ambaye amebakia ni Elvis Baranga Rupia. Hizi timu nyingine ambazo za madaraja ya kati huku kushuka chini, sioni kama kuna mshambuliaji ambaye sasa hivi Simba anaweza kwenda na kumuhitaji. Ukija kwenye kikosi cha Young Africans sasa hivi, mshambuliaji wa kati ambaye wako naye pale ni Prince Mpumelelo Dube pamoja na Andy Bobo Boyeli ambaye ametoka kumsajili juzi. Kwa Young Africans, je, jiulize kwa sasa hivi kuna huo wepesi wa Yanga labda wa Simba kunok kuhitaji labda saini ya mshambuliaji yoyote awe ni kwa sababu Andy Bobo Boyeli kaja kwa mkopo. Kwa hiyo uwezekano wa kupata mchezaji pale kwenye hilo eneo
Boyeli ni wa mkopo?
Yes, mkopo.
Na okay.
Amekuja kwa mkopo ndio.
amekuja kwa mkopo mwaka mmoja.
Okay.
Kwa hiyo sasa hivi mshambuliaji ambaye inawezekana ikawa rahisi kumpata ni Prince Mpumelelo Dube. Jiulize kwa Young Africans sasa hivi na kwa malengo ambayo wamekuwa nayo sasa hivi, unaona na slogan yao ambayo wameianzisha, kuna huo wepesi wa kumwachia mshambuliaji wao aweze kuondoka kwenye ile nafasi. Sababu msimu jana ukiangalia,
Kwa maana Simba wapige hodi kwa Yanga kwenda kumchukua Prince Dube.
umeniuliza swali kwamba sasa hivi kuna huo
Kama nimekuuliza swali, kama dili la Mukwala likatika kabla dirisha la usajili kesho halijafungwa, Simba kuna haja ya kuingia sokoni kutafuta mshambuliaji mwingine kuongeza ushindani kwenye safu yao ushambuliaji?
Na ndio mimi swali ninalokujibu kwamba hao hiyo haja ya kwenda kusajili mshambuliaji hawezi tena kwenda nje kwa sababu dirisha limeshafungwa. Tunadili na hawa hawa ambao wapo hapa ndani. Ndio nikawa nakupa mifano ya aina ya washambuliaji ambao inawezekana ikawa ni profile ya kwenda kucheza katika kikosi cha Simba Sports Club. Sababu hii Simba tunayoizungumza sasa hivi hapa ni Simba ambayo ilishawahi kuwa na washambuliaji watatu wote ambao ni washambuliaji hatari ambao wana uwezo wa kuanza katika kikosi cha kwanza cha timu yoyote hapa Tanzania. Kwa hiyo nikizungumza klasi ya Simba, siwezi kusema Simba sasa hivi labda iende Dodoma Jiji kamsajili labda Paul Peter Kasunda, bado ni mshambuliaji ambaye anahitaji labda muda wa kukuza game yake. Humuoni kama anaweza kamiti matarajio ya Simba ambayo wao wanahitaji result nao. Nikakupa mfano wa Prince Dube sasa hivi, kuna huo uwezekano wa Young Africans kumwachia Prince Mpumelelo Dube sasa hivi kwa fedha yoyote ile ambayo Simba anaweza kaenda kuiweka pale, huo ugumu unauona uko hapo. Na kwa hiyo kwangu mimi binafsi siamini kama kwa sasa hivi labda Simba anaweza akarash labda kama hii tetesi zitakuja kuthibitika na kuwa kweli, mchezaji wao akaondoka. Sioni kama Simba anaweza karash sasa hivi kuingia sokoni kwa hapa kwa ligi yetu hapa ndani kwenda kutafuta mshambuliaji huyo ambaye anakwenda labda kuziba nafasi ya Dese Mukwala ambaye anatajwa sasa hivi kuweza kuondoka, kwa sababu ambao wapo kwanza ni wachache na ambao wapo kwa sasa hivi ni ngumu kwa hawa washambuliaji kuweza kuondoka katika timu zao. Kwa hiyo kwangu nachokiona sasa hivi, kama huo usajili utakamilika na Dese Mukwala ataondoka, basi ile nafasi atabakia watu wawili, atakuwa ni Jonathan Sowah kwenye ile eneo, then atakuwa na Selemani Mwalimu ambaye sasa atakuwa anahakikisha kwamba wewe Jonathan Sowah, hakikisha kwamba kila nafasi ambayo unapata utakuwa unaitumia, lakini mimi nitakuwa nakusubiria the moment tu ambapo utakuwa unafanya blunder, na mimi nitadai namba kwa mwalimu kwamba na mimi nahitaji niende nikaipate hii namba niweze kucheza. Kwa hiyo kitu ambacho kinakwenda kupungua kwenye hilo eneo ni depth tu, kwamba ujue kuna nyakati ambazo unapokuwa na wachezaji wengi wazuri kwenye eneo.
Lako kwenye maeneo yako mengi ya kiwanjani, hasa ile eneo la ushambuliaji, kuna muda unakuwa una confidence mwalimu, cha kwanza ya kuweza kufanya rotation, kwa sababu mashindano ni mengi sasa hivi. Simba anashiriki mashindano ya CAF Champions League, sasa hivi anakwenda kuanza hapo na ngao ya jamii, ana CRDB Federation, ana mashindano ya ligi kuu. Kwa hiyo unaona kama kutakuwa na kombe la muungano labda atakwenda kushiriki. Kwa hiyo unaona mashindano ni mengi ya kushiriki ambayo yanamhitaji mwalimu kuna nyakati aweze kufanya rotation katika kikosi chake ili kuweza kuwapa wachezaji ahueni ya kuweza kurecover form zao na kuweza kupumzika. Kwa hiyo uwepo kuwa na wachezaji wengi wazuri kwenye kila maeneo, ina maana kuna nyakati itakuwa inampa mwalimu wasawa kuweza kufanya hivyo. Na kingine pia naongeza competition kwenye timu, kwa sababu kama unakuwa na mshambuliaji ambaye ana uwezo wa kumuuliza maswali magumu mwalimu kwenye kiwanja cha mazoezi kwamba huyu anayeanza kuna kitu gani special ambacho anakionyesha, mimi ninachokionyesha kiwanja cha mazoezi siwezi kufaa kuanza. Ni kitu kizuri kwa sababu mimi mara nyingi wanasema walimu headache ambayo wanaipenda, yani au headache nzuri kwa mwalimu yoyote wa timu ya mpira wa miguu ni headache ya kuwa na wachezaji wengi wazuri kwenye maeneo mengi kiwanjani. Ile ni headache nzuri kwa sababu mwalimu anakuwa afanyi kazi kubwa sana. Kwanza hata anachukua na kielekeza kiwanja cha mazoezi hatumii nguvu kubwa kwa sababu anajua wachezaji ambao yuko nao pale ni elite players, ni wale A class labda, na ambao wamebaki hapo ni wale I mean, at least B plus. Kwa hiyo hatumii nguvu kubwa kuwaelekeza, na anajua kwamba mmoja atakapokuwa anafanya makosa kuna mwingine atamnyanyua benchi, atakuja kumweka acheze. Sio unajua na mchezaji wako anacheza kwenye eneo fulani, labda anapitia kipindi fulani ambacho game yake sio nzuri, inabidi sasa umuite, umkalishe, umwambie unajua bwana, sisi tunakutegemea kwenye lile eneo. Sasa wewe kama uchezi hivi, uchezi the way ambavyo tunahitaji wewe ucheze, ukiangalia benchi nani ambaye naweza nikamnyanyua akaja kukupa matokeo. Kwa hiyo ikishafikia sehemu kama hiyo, na anakuwa ile Dele Alli na Mourinho, mchezaji anakuwa anajua kabisa kwamba mimi kwenye timu ndo kila kitu, kwamba chochote kile ambacho mimi nitakuwa nakifanya, nicheze vizuri nicheze vibaya, bado nitaanza, kwa sababu nikiangalia benchi hata kama nina game mbaya, nani ambaye mwalimu anaweza kumnyanyua akaja kubadilisha matokeo. Kwa hiyo kwa sasa hivi ambacho kitakuwa kimebakia ni message kwa washambuliaji wa Simba, hasa kwa mtu kama Selemani Mwalimu ambaye sasa hivi kwa haraka haraka bado utamuona ni kama backup ya Jonathan Sowah. Message kwake ni kwamba kwa sasa hivi kwa nafasi ambayo unacheza umebakia wewe na yeye ambaye inawezekana ndio mkao washambuliaji wa kutumainiwa kwenye hiyo nafasi. Kwa hiyo kama kulikuwa kuna namna fulani ambapo ulikuwa na mentality ya kwamba kwangu nita relax kwa sababu ninajua kuna watu ambao watakwenda kuanza kwenye hiyo nafasi ambao watakuwa wa kutumainiwa, basi hiyo mentality inabidi ife kwa haraka, kwa sababu kwenye hiyo nafasi umebakia wewe na mwingine na mnacheza Simba Sports. Yaani Simba, tulikuwa tunazungumza tu hapo kwamba Simba ina project, lakini mimi kwangu Simba haikuwa na project. Simba ilikuwa inafanya maboresho kwenye kikosi chao. Timu ambayo ina project huwa haina pressure.
No, okay.
Tusingeona pressure ya Simba ya msimu ulivyoisha hapa, tukaona paka baadhi ya mashabiki leo hii wanaomba, na ambao Simba wanataja kama wanachama wanaomba msamaha kwa sababu kuna vitu walienda kuviongea kuwahusu viongozi kwenye media.
Ya ubingwa.
Tusingekuwa tunaona ile pressure kwa sababu si timu ambayo ina project. Hii ni Simba, yani Simba Sports, yeye anahitaji kushinda makombe, awe katika hali yoyote, awe katika hali ya kujenga timu, awe katika hali ambayo achezi vizuri, lakini kinachohitajika kwa Simba Sports ni kuweza kushinda mechi. Kwa hiyo kwangu kwa sasa hivi ni message tu kwa wachezaji wa Simba, na kwangu let's see kama wanaweza wakajaribu kuongeza mtu kwenye hilo eneo, lakini kwangu sioni sana kama wanaweza wakafanya hivyo, kwa sababu kwa ambao tuko nao sasa hivi ambao ni wazuri, wengi wanashikiliwa na timu zao, ambao wamebakia bado ni wachezaji ambao wanahitaji kukua kwenye game yao, huwaoni kama wanaweza kwenda kuibeba ile pressure ambayo ipo katika kikosi cha Simba Sports Club. Labda katika dirisha dogo ambalo linakuja mbeleni, labda wanaweza kaenda kwa sababu fedha si wako nayo, wameshaingiza fedha, wanaweza kwenda kutafuta mtu ambaye atakuja kuwa backup kwenye hilo eneo. Lakini kwangu mimi naiona sasa inabidi nguvu kubwa sana iweze kutolewa na wachezaji ambao wamebakia kwenye hilo eneo, lakini at least kwa sababu kadiri muda unavyokuwa unazidi kwenda, mimi mara nyingi wanasema ligi huwa inaanza kama unavyoendesha baskeli, yaani inakuwa inaanza mdogo mdogo. Hawa wachezaji ambao wameingia kwenye kikosi cha Simba sasa hivi wenyewe washambuliaji wote ni wageni, watahitaji muda kuweza kuadapt kwenye timu na kuingia kwenye kikosi. Lakini kadiri ligi inapokuwa inaanza, mara nyingi huwa inaanza katika hali fulani ambayo inakuwa ni iko slow, lakini muda unavyozidi kwenda na mambo yanaendelea kuchangamka, na hawa wachezaji nao watachangamka na lazima, yani hii sasa hivi ni must waingie kwenye kikosi cha Simba, waingie kwenye mfumo wa mwalimu, unless at the end of the day utasikia mchezaji fulani fulani amepewa thank you, kwa sababu hii ni Simba, ni timu ambayo haikupi nafasi wewe ya kuweza kujiuliza mara mbili mbili. So wachezaji wote ambao wameondoka kwenye kikosi cha Simba ni wachezaji wabaya. Wengine ni kwamba walihitaji muda sana kuweza kuprove, lakini hilo halipo, Simba hawakupi huo muda.
Na.